Safi mtazamaji, polisi walazimika kuchukua hatua ya ghafla bila kutarajia baada ya mwanaume mmoja kuzua hali ya hofu na wasiwasi dhidi ya Ruto alipokuwa akitoa hotuba. Rais William Ruto alijipata katikati ya mabishano huku maelezo yake ya usalama yakikabiliana na mwanaume mmoja aliyetatiza hotuba yake. Tukio hilo lilijiri wakati maofisa hao waliopewa jukumu la kuhakikisha usalama wa rais walipoingilia kati ili kumshughulikia mtu huyo mkorofi. Ugomvi huu usiotarajiwa umezua mijadala na kuibua maswali kuhusu uwiano kati ya hatua za usalama na haki ya upinzani katika jamii ya kidemokrasia. Usumbufu huo ulitokea wakati wa hotuba ya Ruto ambapo mtatizaji alitaka kutoa malalamishi au maoni tofauti. Hata hivyo, mwitikio kutoka kwa wafanyikazi wa usalama ulizidisha hali hiyo na kuvutia tahadhari si tu kwa usumbufu wa awali bali pia mbinu zilizotumiwa katika kurejesha utulivu. Video zinazonasa tukio hilo zilisambaa kwa haraka kwenye mitandao ya kijamii zikichochea mijadala ya umma na kuzua hisia tofauti kutoka kwa wananchi, wanasiasa na watetezi wa haki za kiraia. Rais Ruto baada ya tukio hilo alionekana kutofautiana na maelezo yake ya usalama. Kauli zake zilisisitiza umuhimu wa kuheshimu uhuru wa kujieleza na maandamano ya amani hata tunapokabiliwa na maoni yanayopingana. Mkengeuko huu wa umma kutoka kwa vitendo vya timu yake ya usalama ulisisitiza kwamba viongozi wa usawa lazima watokee kati ya kuhakikisha usalama wao na kuzingatia kanuni za kidemokrasia. Wakosoaji wanahoji kuwa kuondolewa kwa nguvu kwa msumbufu kunaweza kuweka kielelezo cha kukandamiza upinzani na hivyo kudhoofisha maadili ya kidemokrasia ambayo taifa hilo linathamini. Tukio hilo limefufua mijadala kuhusu jukumu la vikosi vya usalama katika kulinda takwimu za umma na hitaji la mafunzo ambayo yanasisitiza mbinu za kupunguza kasi badala ya kutumia nguvu. Kwa mujibu wa chapisho la kenyans.co.ke mtandaoni, President William Ruto appeared to differ with his security detail after the officers manhandled a man who disrupted his speech. Kwa sasisho zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo. Shukran kwa kutazama.